Ni Kakwale TV.
Karibu. Kwa majina naitwa Mkubwa Kulwa, ni afisa uvuvi kutoka halmashauri ya Sumbawanga. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane na leo ni siku ya tatu. Hapa tuna mradi wa ufugaji wa samaki ambao ni unaitwa ufugaji mseto wa samaki. Mradi huu ni mradi muhimu sana wa maendeleo vijijini. Tunachokifundisha hapa ni kwamba tunafundisha karibu vitu vitatu. Cha kwanza tunachokifundisha hapa ni matumizi sahihi ya rasilimali ardhi na maji. Ni kwamba unaweza ukawa na ardhi ndogo, lakini ukafanya shughuli zaidi ya moja. Kama unavyoona hapa kuna bwawa la samaki, lakini hapo juu kuna kuku, lakini ukiangalia upande ule kuna shamba. Ni kwamba katika ardhi ndogo hii mtu amechimba bwawa la samaki, amefuga samaki, lakini hapo ameweza kufuga kuku, lakini pale ameweza kuna bustani. Kwa hiyo maji yakichafuka haya tayari na mbolea, atamwagilia bustani. Fanya matumizi sahihi ya maji na ardhi. Lakini faida ya pili ya mradi huu ni kwamba unazalisha kitu zaidi ya kimoja. Unapata samaki kama chakula, unapata kuku kama chakula, unapata mboga mboga kama chakula. Kwenye samaki unapata protein, kwenye kuku unapata protein na kwenye mboga mboga unapata vitamin. Lakini kitu cha tatu ambacho tunafundisha hapa, katika eneo dogo unatengeneza kipato cha aina tofauti. Ukiuza samaki utapata fedha, ukiuza kuku utapata fedha, ukiuza mboga mboga utapata fedha. Kwa hiyo miradi ya design hii ni miradi muhimu sana kwa maendeleo ya vijiji. Tunatoka nyanda za juu kusini ambako kuna changamoto ya udumavu. Sio kwamba chakula hakuna, watu wanalima sana chakula, lakini kuna vitu wanakosa na havifanyiki kwa wingi. Kwa mfano tunapotoka sisi tunalima sana mahindi, lakini miradi ya design hii itasaidia kuleta maendeleo, lakini kuboresha lishe na kuboresha kipato. Kwa karibuni sana katika banda la Sumbawanga tuna bidhaa mbalimbali kama kuku, lakini tuna samaki wabichi pale ndani aina ya kambale, kachinga, pelege na kabonge.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.